فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kwa mtu kubadili nasaba yake au nasabu yake na kujinasibisha kwa baba mwingine kwa ajili ya kupata uraia wa nchi fulani? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu fil insani wa huwa al-aslu al-mustamiru ad-daimu an yunsaba ila abihi, wala yajuzu an yansiba al-insanu nafsahu ila ghairi abihi au yadda'i aban ghaira abihi. Jawabu ni kwamba asli, na hivyo ndivyo inabakia asli kuwa ni endelevu yenye kudumu, ni kuwa mtu anatakiwa anasibishe nafsi yake, kwa maana ajinasibishe kwa baba yake, na wala haijuzu, bali yahrumu shar'an, bali inaharamika kisheria mtu kujinasibisha kwa aliyekuwa au kwa ambaye si baba yake. Na hayo yamethibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama fi nususi alwaridati anhu, wa minha qawluhu alayhi salatu wassalam, man intasaba ila ghairi abihi fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, rawahu Ibn Majah. Na hayo ndiyo yamethibiti katika dalili mbalimbali za kisheria kupitia hadithi za Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwenye kujinasibisha kwa ambaye si baba yake au kwa asiye baba yake, basi ni juu yake yeye kupata yani laana za Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote. Huyo mtu anapata laana kutoka maeneo yote matatu. Wallahu subhanahu wa ta'ala an tariqi nabiyihi alayhi salatu wassalamu athbata tilka al-la'na au akkada thubutaha biannaha minhu, ay min Allah ta'ala wal malaikati wan nasi ajma'in. Waqad kanat al-la'natu al-ula faqat fiha ma fiha min al-kifayati fi bu'di hadha al-insani an rahmati rabbih subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hapa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anapata mtu huyo mwenye kujinasibisha kwa ambaye si baba yake, anapata laana za Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote, wakati ambapo ingetosheleza tu kuthibitishwa hizo laana za mwanzo peke yake, laana za Mwenyezi Mungu peke yake zinatosheleza kumfanya mtu huyo kuwa mbali na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtenga kabisa huko. Lakini akathibitisha hayo kwa kuongeza pia na laana za malaika ziko juu yake mtu huyo na za watu wote. Kwa hivyo bila shaka huyo mtu hana kheri katika hali yoyote. Walaysa min ad-darura shar'an at-talabu bilhusuli ala jinsiya dawla ukhra, hadha laysa min al-mubahati fi babi ad-darura, na wala si dharura kudai ya kwamba kwa kuwa anataka uraia wa nchi nyingine ndiyo ihalalike kufanya haramu hii kwa upande wa mtu huyu. Hapana, dharura zina viwango vyake. Wadharuratu tuqaddaru biqadariha wadharuratu la tunatu bilmaasi, kwa sababu dharura hizi kwanza hukadiriwa na kupimwa kwa viwango vyake, na pia dharura kama vile zinakuwa rukhsa hazinasibishwi na kufanyika ndani yake maasi. Kwa hivyo hakuna dharura hapa kwamba ikiwa mtu hakupata uraia mathalan atakuwa katika madhara makubwa. Hakuna, asili yake ni kubakia katika watani wake.
au kupata uraia wa nchi nyingine kwa njia ya kikanuni, bimujibi qanuni albaladi alladhi yuridu intimaa ilayhi, apate uraia kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi ambayo anatafuta uraia na si kubadilisha. Na hii pia ni katika ghush. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minna, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwenye kutughushi, mwenye kutufanyia udanganyifu sisi, si katika sisi, si miongoni mwetu sisi. Na hiyo pia ni katika adhabu nyingine na kubainisha ubaya wa jambo hili. Lakini juu ya hayo yote, kupata laana hizo, kuna madhara makubwa sana. Moja ya madhara hayo kwanza ni adamu sihhati nasabi almuntasabi ilayhi min ghairi annasabi shar'i. Kwanza kabisa ni kutothibiti nasaba ya kule ambako amejinasibisha kinyume na sheria. Hatozingatiwa kuwa ni mtoto wa yule ambaye kajinasibisha kwake kwa njia ya uongo, udanganyifu, ili kupata uraia. Lakini kuna madhara mengine ambayo makubwa zaidi, kwamba moja katika madhara hayo, siku zinakwenda, watu wanabadilika, wanaondoka duniani, wanaozaliwa. Siku za mbele inawezekana la qadar Allah, mtu akishabadilisha jina lake kwa upande wa nasaba hiyo, na aliyenasibishwa kuwa ni baba yake amefariki mathalan, na wako ambao hawajui, bali hata ukichukulia kwamba wako wanaojua, lakini vyeti vyake, bitaqat shakhsia, vitambulisho vyake, shahadatul miladi mathalan, vyeti vya kuzaliwa, wa jawazu safari mathalan, na pasipoti yake kusafiria na vinginevyo, vimeandikwa kwa jina hilo ambalo ni la uongo. Ina maana kwamba akifariki huyu, akienda kudai haki ya mirathi mwenye hivi vyeti, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kupewa kitu ambacho si haki yake, kwa sababu si mrithi wa kisheria. Kwa sababu shurutu al-irthi ay min shuruti istiqaqi al-irthi thubutu an-nasabi sahihi, katika masharti ya kusihi kupata haki ya mirathi ni kupatikana usahihi wa nasaba. Kwa hivyo huenda akadanganyika kadhi kwa kuona vile vyeti vyote vimeeleza kwamba huyu ni mtoto wa fulani, kumbe ni vyeti tu vimeandikwa, lakini uhalisia ni kwamba alibadilisha nasaba yake. Lakini vile vile kwamba hirmanuhu min haqqihi law tuwfiya abuhu al-asli, lakini vile vile huyu ambaye akabadilisha jina kwa nasaba ile atakosa pengine haki ya kurithi kwa baba yake wa haki. Sasa endapo atafariki baba yake mzazi yule ambaye ndo baba halisi, baba asili, na jina lake halilingani na yule baba asili, hata akidai haki yake hatopewa, kwa sababu itaonekana kwamba si mwanaye. Kwa hivyo madhara ni mengi sana. Wa hakadha tatawataru hadhihi al-awzaru ila an yanqadhiya al-jilu au yaritha Allahu al-ardha man 'alayha, na madhara hayo yataendelea kujitokeza hivyo hivyo kwa mfululizo wake, kizazi baada ya kizazi, mpaka kizazi chote kimalizike, bali pengine mpaka atapobakia Mwenyezi Mungu peke yake katika ardhi hii siku ya Kiyama, kwa sababu naye huyo mwenye nasaba ya uongo atafika wakati ataoa, au kama ni mwanamke ataolewa, atakuja kuzaa, ina maana watoto wake pia watanasibishwa kwa babu ambaye si babu na ndugu wengine ambao si ndugu wa huyu, kwa upande wa zile hali ambazo zinanasibishwa kwake. Kwa hivyo itapelekea kuendelea hali kama hiyo mpaka kufikia hatua kumalizika generation yote au kizazi chote au kufikia hatua siku ya Kiyama. Yote ni madhara makubwa sana. Kupandikizwa sasa nasaba zinazidi kutanuka zaidi, si peke yake yeye, mpaka kwa atakachokizaa kitakuja kujinasibisha nacho kule ambako siko katika nasaba sahihi. Kwa hivyo lazima mtu atazame, madhara ni makubwa mno zaidi, manufaa hakuna kabisa katika hili, na ndio maana sheria ikaharamisha na kuwajibisha laana kwa mwenye kufanya hivyo. Kwa hivyo waliofanya hivyo wote wafanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujivua kutoka katika yale ambayo wameyafanya na kujuta na kuazimia kutoyafanya. Watafute njia na taratibu za kisheria nyingine kuweza kurejesha nasaba zao za asli, vinginevyo wafahamu ya kwamba wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala burika lahum fi hayatihim albattata, wala hawatobarikiwa katika maisha yao baraka za Allah subhanahu wa ta'ala qattu, na madhara yale yote watabeba mizigo yao ya dhambi na mizigo ya dhambi ya watakao wasababishwa kuingia katika dhambi kupitia wao bila kujua, watabeba wote hao ambao ndio chimbuko na asli kuu ya kubadilisha nasaba zao kutoka kwa wazazi wao kwenda katika watu wengine kwa lengo la kupata uraia. Hayo ndio mambo ambayo wanatakiwa watu kuyafahamu na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutubu na kujuta. Hii ni dhambi kubwa sana na ni muharramu shar'an, na sheria ya Kiislamu imeelekeza namna hiyo, wala hakuna ikhtilafu katika swala hili abadan. Wallahu ta'ala a'lam.